Na imeitwa ile neno dunia kwa namna mbili au kwa mambo mawili. Alwajhu alawwal dunya fi zaman, namna ya kwanza ni dunia katika nyakati. Alwajhu thani dunya fi almartaba, aina ya pili au namna ya pili ni dunia katika daraja. Dunia kwa maana ya duni, yani chini. Dunia fi zaman, duni katika muda. Wa dunya fi martaba, na duni katika daraja, kwamba huwezi kuipima akhera abadan na hii dunia ambayo ndani yake mna mambo yaliyowatoa watu akili wakajikuta wanapambana na kuacha akhira yao. Sheikh anasema fahiya dunya fi zaman, hii ni dunia katika muda, liannaha qabla al-akhirah, kwa sababu ni karibu kabla ya akhira. Wa dunya fi martaba, na dunia katika daraja, liannaha duna al-akhirah, kwa sababu ni chini ya akhira, bikathirin jidda, kwa wingi sana sana. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema an-nabii sallallahu alayhi wasallam, la mawdi'u suti ahadikum fi aljannati khairun min ad-dunya wa ma fiha, na sehemu ya kuwekea fimbo huko peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ile sehemu ambayo fimbo inakaa, ile sehemu peke yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, madhahabu yote, mabahari, madini yote na kila kitu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema an-nabii, rak'ata al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za al-fajr, yani kabla al-fajr, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Rak'ata al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za al-fajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Idhan ad-dunya laysat bi shay, na kwa hivyo dunia si chochote, si chochote. Kwa munasaba huu dunia kwa akhera si chochote kabisa.